Naitwa Ezekiel Kahatano na ni meneja wa viwanda hapa TCCIA, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Kwa kwanza yote napenda kuwakaribisha katika maonyesho ya 39 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba. TCCIA tuko hapa, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu, mje muangalie bidhaa ambazo tuko nazo hapa na huduma ambazo tunazitoa. Lakini kwa leo na kwa ajili ya maonyesho haya yana theme ya mbio kusema tumeingia kidigitali. Na sisi TCCIA tumekuja katika maonyesho haya tukiwa tuna mapinduzi makubwa ya kidigitali. Leo ningependa kuongelea huduma yetu moja ambayo inaitwa vyeti vya wasilia. Kwa Kiingereza wanasema Certificate of Origin. Hii ni huduma ambayo inamwezesha mfanyabiashara ama mzalishaji wa ndani ya nchi ambaye anapeleka bidhaa zake nje. Na ni huduma ambayo inampa uwezo wa kupata tu punguzo la tozo. Punguzo la tozo kwa asilimia kubwa tu kutokana na kanda za kibiashara ambazo serikali yetu imeungana nazo. Kwa mfano, Afrika Mashariki ni kanda moja, tuna kanda ya Afrika kwa ujumla wake ambayo inaitwa African Free Trade Area, na pia tuna kanda ya SADC. Lakini vile vile tuna kanda ya AGOA ambayo ni ya Marekani, tuna kanda ya China na kanda ya kimataifa. Kwa leo napenda kuongelea kanda tatu ambayo ni ya Afrika Mashariki, kanda ya Afrika na SADC. Mfanya biashara ambaye anafanya biashara au mzalishaji ambaye yuko ndani ya nchi, anazalisha bidhaa zake ndani ya nchi, anapeleka kata hizo kanda ambazo nimezisema, anapata punguzo kubwa la tozo. Na ili apate punguzo kubwa la tozo inabidi awe na hicho cheti cha wasilia. Sasa kitu gani TCCIA kimekuja nacho mwaka huu? Imekuja na mapinduzi ya kidigitali ya kutengeneza, kutoa hizo certificates of origin ambazo ni vyeti vya wasilia. Mwanzoni ilikuwa inachukua siku 3 mpaka 4 mfanyabiashara kuweza kupata cheti chake na ambacho kinakuwa katika mfumo wa karatasi. Lakini sasa hivi mteja alipo ndani ya dakika 10 au chini ya dakika 10 anapata cheti chake kwa kidigitali, na ambacho hicho cheti kitamwezesha kusafirisha bidhaa zake. Na hapo mwanzo wakati anasafirisha bidhaa zake ilikuwa ni lazima aende na cheti kile mpaka kwenye mipaka aweze kuonyesha. Lakini kwa sasa hivi sababu mifumo yetu imeungana na mifumo yetu ya serikali, cheti kinapotoka tu kwa kidigitali kinasambaa katika mipaka yote. Kwa hiyo huyo mteja hana sababu yote kutembea na cheti kwamba aende kuonyesha kule. Kinakuwa kile kwenye digit katika kila mpaka atakapofika, akiweka tu namba cheti chake atakipata pale. Kwa hii itawezesha wafanyabiashara wetu kupunguza muda wa kupata hivi vyeti na kuongeza ufanisi wa biashara zao, na mwisho kabisa kwamba na serikali yetu itapata kipato. Napenda kuwakaribisha sana katika maeneo ya TCCIA muweze kujionea mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika mwaka huu. TCCIA tunapatikana katika jengo linaitwa Port View ambalo lipo katika mtaa wa Lugoda, ambako zamani kama watu wa zamani wanaweza kufahamu ilikuwa ni mtaa ambayo ile Tigo office ambayo sasa hivi ni Yas ndio ilikuwa inapatikana pale. Kwa sisi tuko pale na karibuni sana mtutembelee na ili muweze kupata habari zaidi kuhusu taasisi yetu.